Ikiwa imesalia ama tuende kwenye taarifa inayohusiana na tume ya haki ya kutetea haki za kibinadamu nchini sasa inamtaka mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai kuchunguza iwapo wanasiasa ambao walichaguliwa katika kura za mchujo wa vyama wanakubalika. Tume hiyo pia inataka yaliyomo katika katiba katika sura ya 6 kuhusu maadili yazingatiwe kwa viongozi wahusika. Tume hiyo ilisema kuwa kulikuwa na matatizo katika kura hizo. Rachel Muigai, kumradhi, alifuatilia taarifa hiyo.
Huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikipokea majina kutoka kwa vyama vya kisiasa waliofaulu katika mchujo ili wajumuishe katika kinyang'anyiro cha Agosti, Tume ya Kutetea Haki za Binadamu nchini inahisi kuwa baadhi ya wanasiasa hao hawafai kuongoza na hata kutafuta mwongozo wa mahakama.
The Commission is concerned that some candidates who have been certified to vie for various political positions following the primaries cannot pass the ethical leadership test in line with Chapter 6 of the Government of Kenya, of the Constitution of Kenya, 2010.
Vyama vingi vya kisiasa hususan Jubilee, vile ambavyo vimo ndani ya muungano wa NASA, vilikuwa na uchaguzi wa mchujo wenye utata, na hata kwa wakati fulani jopo la kutatua mizozo ya uchaguzi likatoa uamuzi sawa na waathiriwa wengine kukimbilia mahakamani.
A political party cannot be said to be one. They cannot purport to be an ongoing legal entity without lists of members, bona fide list of members. They are just a farce.
Kando na hayo, baadhi ya vyama hivyo havikuweza kuhakikisha kuwepo kwa vifaa vya kutosha vya kupigia kura.
I think my colleague has demonstrated very well how this was really a big loophole and a big gap in the credibility. By photocopying one document, maybe what, 10 times, 100 times, 1,000 times? What was to prevent other people from just photocopying beforehand and stuffing boxes?
Licha ya kuwepo kwa visa hivi vinavyoashiria kutokuwepo kwa mikakati maalum, tume hiyo iliwapongeza washikadau katika sekta ya usalama kwa kutekeleza wajibu wao vilivyo katika uchaguzi huo.
This was demonstrated by the active role of security agencies and security officers in securing polling stations, securing ballot materials to and from polling centers, as well as managing queues and movement into polling booths.
Kwa sasa tume hiyo imetoa mapendekezo kwa wahusika wote wa uchaguzi, mapendekezo ambayo yataafikia malengo ya uchaguzi wa huru na wa haki katika uchaguzi wa mwezi Agosti.